Asante nabii. Huyu anaumwa mguu nabii, umevimba na anasikia kuna kitu kinamtembea kwenye mbavu yake ambacho ndo hicho kimepelekea mpaka mguu kuvimba.
Imemtesa kwa muda gani?
Imemtesa ni mwaka mmoja sasa nabii.
Ni mwaka mmoja na hawezi kutembea.
Hawezi kutembea nabii. Ndio nabii.
Kwa zaidi ya mwaka mmoja.
Ndio nabii.
Umejaribu matibabu?
Ndio.
Wapi na wapi?
Bugando wanapima lakini ugonjwa huonekani.
Ugonjwa huonekani. Kwa mwaka mmoja.
Pima mwaka mmoja.
Nasema tatizo ni mwaka mmoja.
Tatizo sasa hivi kama huu mwaka wa 4 sasa.
Mwaka wa 4. Leo nani kakuleta hapa?
Nilisikia matangazo usiku kwenye redio, nilikuwa nasikiza redio. Nikasema asubuhi lazima niamke.
Kwa hiyo naona ni mguu mmoja umevimba au naona vibaya?
Hata wewe unakuta unavimba na wenyewe.
Na wenyewe unavimba. Umetumia gharama gani kwenye matibabu?
Nimetumia pesa nyingi, nikatoka hapo nikaenda kwa waganga wa kienyeji.
Oh.
Nimezunguka
Kwa waganga nimekuona umeenda.
Nimezunguka waganga 11 lakini hamna.
Umeshaenda kwa waganga 11.
11.
Na leo Yesu anakuweka huru katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Naomba nijue tatizo la baba.
Asante nabii. Huyu baba yeye ana stroke nabii, ni zaidi ya miaka kadhaa hawezi kutembea kabisa. Ndio nabii.
Hatembei kabisa. Naomba maji nyekundu mara moja. Inua mkono wako, anyoshe mkono katika jina la Yesu. Mama anaumwa nini?
Nabii, huyu mama yeye ana tatizo la ganzi miguuni na mikononi, naye hawezi kutembea sawa sawa nabii.
Kwa hiyo wote hawezi kutembea.
Ndio nabii.
Letee maji nyekundu, watatembea wote kwa pamoja katika jina la Yesu. Kama ungeshangilia na biashara yako itatembea.
Amen.
Hey! Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Angalia jinsi Mungu anavyokwenda kuwainua. Kaa.
Amen.
Angalia wanavyoinuliwa, wote wanatembea kwa pamoja.
Amen.
Wote hawa wanatembea kwa nini?
Kwa pamoja.
Na haya matatizo hayatakuwepo tena.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haya matatizo hayatakuwepo tena.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Huu vimbe mpaka siku 7 itakuwa imeisha kabisa.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sasa kwa ile nguvu iliyomfufua Kristo kutoka kwa wafu, inawainua hao watu kutoka kwenye kiti.
Amen. Amen.
Na wote wanatembea kama wapanda farasi katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, inuka kwenye kiti, tembea. Inuka, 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 inuka kwenye kiti. Sijaona watu wanaoshangilia. Anza kutembea sasa. Tembea, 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 tembea. Tembea katika jina la Yesu. Wako wapi watu wanaoshangilia? Tembea, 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 tembea. Tembea tu, tembea tu, tembea tu. Watu hawataki hata kunielewa. Angalia wameponywa 3 in 1. Angalia wameponywa watatu kwa moja. Watu wanaoshangilia biashara yako inaponywa. Kimbia, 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 kimbia. Kimbia, kimbia, kimbia. Sema Yesu. Yesu, tembea, tembea, tembea. Wamekuwa wazima katika jina la Yesu. Yesu Kristo amewaponya. Walikuwa hawezi kutembea. Walikuwa hawezi kutembea. Paralysis imeondoka. Ukoma umeondoka. Roho ya kupooza umeondoka. Watu wanaoshangilia imekuwa. Tembea, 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 tembea. Tazamaji wangu, watu hao walikuwa hawezi kutembea, leo wanatembea. Wameponywa wote kwa pamoja. Wameponywa wote kwa pamoja.
Amen.
Simama hapa. Na usijiona watu wanaoshangilia.
Kamata, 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 pindo, shikilia. Ai, ai, yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12, kasikia Yesu
Hey! Unaitwa nani?
Michael Pepo.
Michael, ulikuwa huwezi kutembea. Nini kimetokea leo?
Matokeo miujiza.
Nini kimetokea?
Miujiza.
Muujiza gani?
Ya kutembea.
Unatembea. Nani amekuponya?
Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu.
Yes, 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 yes.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Warioba.
Unaitwa nani?
Warioba.
Warioba. Umeteseka kwa muda gani?
Kuanzia 2021.
Umesema umeenda kwa waganga wangapi?
11.
11.
11.
Na ulikuja hapa utembei. Nini kimetokea leo?
Nimetembea.
Umetembea. Nani amekuponya?
Pigeni Yesu makofi. Wewe unaitwa nani? Unaitwa nani?
Naitwa Pendo.
Pendo, umeteseka kwa muda gani?
Nimeteseka kwa muda wa miaka 5.
Miaka 5. Nini kimetokea leo?
Miguu nilikuwa nikitembea nahisi kama sina miguu, lakini sasa hivi nahisi miguu.
Ulikuwa unahisi hauna miguu, lakini sasa hivi
Nimekanyaga.
Umekanyaga na unasikia miguu yako na unatembea. Nani amekuponya?
Yesu.
Pigeni makofi kwa Bwana Yesu.
Amen.
Wameponywa wote 3 in 1. Hii ni madhabahu, unaruhusiwa tu kuingia na matatizo yako, lakini hauruhusiwi kuondoka nayo. Na yeyote anayekugusa kimakosa atakufa kwa masaisho. Alichokiweka huru mwana wa Adamu, hakuna anayeweza akakifunga tena. Umepokea uzima katika jina la Yesu. Tembea tena katika jina la Yesu. Tembea, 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 pita hivi, pita hapa, pita hapa, nenda.
Mkono wake si mfupi, anafanya kwa ukubwa,
Simama hapo. Cheza, cheza.
kwa ukubwa.
Imba, imba.
Wasomi wanashangaa, madaktari wa dunia wanashangaa, imekuwaje mwenye ukimwi amepona? Imekuwaje mwenye kansa amepona bila dawa? Imekuwaje mgumba kupata mtoto? Inakuwaje masikini kuwa tajiri? Inakuwaje mnyonge sana kuwa shujaa? Kwa Mungu Kwa Mungu,
Inawezekana. Kwa Mungu inawezekana.
Inawezekana.
Inawezekana. Kwa Mungu inawezekana.
Inua imani mama,
Inawezekana. Kwa Mungu inawezekana.
Anza kuamini leo.
Inawezekana. Kwa Mungu inawezekana.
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 Kwa Mungu inawezekana.
Acha kulia wewe.
Inawezekana. Kwa Mungu inawezekana.
Usivunjike moyo.
Inawezekana. Kwa Mungu inawezekana.
Weka imani kwa Mungu.
Hapa unaruhusiwa tu kuingia na matatizo yako.
Amen.
Lakini hauruhusiwi kuondoka na tatizo lolote. Na watu wanakuja wamekufa wanafufuliwa. Watu wanakuja na magongo wanatembea. Watu wanakuja na wheelchair wanazivua. Vipofu wanaona. Wamekuja na matatizo yao, kila mmoja ametoka kwao ni mgonjwa na anarudi nyumbani ni mzima. Chapieni Bwana Yesu makofi. Umefurahi kuponywa? Umefurahi?
Nimefurahi.
Na wewe umefurahi?
Nimefurahi.
Na wewe umefurahi? Mpeni Bwana Yesu makofi mazuri na vigelegele. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Wapeleke kwenye kiti.
Amen.
Hakuna tatizo lolote linaloshindikana kwenye madhabahu hii. Ni ombi langu Mungu amponye hata mamako aliye mgonjwa kijijini.